Serikali hii tangu ingie uongozini imekuwa tax after tax after tax after tax. Walianza na ile fuel levy kutoka 8% kupeleka 16%. Nani anaumia? Mwananchi wa chini. Wakakuja wakasema hivi tiawe housing tax ya nyumba. Wewe umesomesha mtoto, amekuwa mwalimu, amepata kazi, amechukua loan, amejenga nyumba, alafu anaanza kukatwa pesa ati ya nyumba. Hajui nyumba iko wapi, hajui ni ya nani, hajui ni pesa ngapi, hajui shamba iko wapi. Ningekuwa Mambo Mbotela ningeuliza, je, huo ni ungwana? Na wananchi, mwisho, nyinyi muanze kutupiga msasa sisi kama viongozi wenu. Nataka kushukuru Bishop Hamala, nataka kushukuru kina Innocent Mugabe kwa ile msimamo ya bunge wamechukua, wakileta tax sisi tunapiga no na mwananchi wa chini.
Lakini kitu imenishangaza leo hii hapa ni ya kwamba hawa wabunge wanaongea points mzuri, points za taxes. Hata mimi ni mwananchi wa kawaida, ni ukweli ushuru ukiongozwa inaongezwa kwa sisi wote, lakini ile kitu ya kushangaza ni hawa wabunge wote wakati ya kupiga kura kwa bunge ya kuongeza hizo ushuru wanakuanga kule wakipiga kura hizo huko. Mimi ni Secretary General wa chama cha UDA. Niko na list ya watu ambaye walipitisha housing fund. Niko na list ambayo watu walipitisha finance bill. Hawa wabunge wako katika hiyo list ambayo watu walipiga kura kule. So we want to tell our members of parliament, mambo ya kukuja kwa matanga kuanza kukashifu mambo ya ushuru, lakini mkienda parliament mnapewa kitu kidogo, mnadhulumu hawa wananchi, mnadanganya hawa watu bana. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Let us not be cheap. Mheshimiwa Kwamboka, wewe umekuwa kwa bunge juzi, kwa ile list ya kupiga tick ulipiga tick. Wewe Mheshimiwa Mugabe ulikuwa pale ulipiga tick. Sasa tuache kudanganyana tafadhali.